Na mimi nianze kabisa kwa kuwapongeza halmashauri yetu ya Jiji la Dar es Salaam kwa kazi nzuri mnayoifanya
Makofi jamani.
ya usafi na utunzaji wa mazingira katika halmashauri yetu ya Jiji la Dar es Salaam. Ametangulia kusema mstahiki meya wa Jiji la Dar es Salaam, na sote tuliona kuna kazi kubwa mmeifanya, kwanza ya kuhakikisha mnawapanga wafanyabiashara ndogo ndogo kuwa kwenye maeneo rasmi. Hiyo ni sehemu mojawapo ya kuhakikisha kwamba mazingira yetu na maeneo yetu yanakuwa katika hali ya mpangilio mzuri. Leo tukiwa kwenye wiki ya mazingira duniani yenye kauli mbiu kwa nchi yetu Tanzania ni moja tu, tunza mazingira. Nimeona kwa vitendo namna gani mnayovyoitekeleza kauli mbiu hii, hasa tukizingatia kwamba pamoja na kampeni ambayo tumekuwa nayo kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam ambayo inaongozwa na mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Amos Makalla ya safisha pendezesha Dar es Salaam, lakini hamjataka kukaa na kubweteka na pengine kusubiria kila inapofika mwisho wa mwezi ndio mjitokeze. Lakini mimi ni shahidi kwenu, mimi pamoja na viongozi wenzangu tumekuwa tukishuhudia wakandarasi kwenye maeneo mbalimbali ambayo mmepewa kandarasi ya kuhakikisha kwamba tunafanya usafi na kutunza maeneo hayo. Mmekuwa mkifanya kazi nzuri, hongereni sana. Kwani wasii kupitia wiki hii ya mazingira tusichoke. Sisi jiji la Dar es Salaam ndio tunabeba taswira na sura ya nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu wageni wengi wanaofika katika nchi yetu, pengine wale wanaokuja kutoka mataifa mbalimbali, destination ya kwanza ni kwenye halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo kama watafika na kuona kwamba mazingira yetu hayako katika hali ya usafi, maana yake itapeleka message na taarifa kwamba Tanzania ni chafu. Lakini sisi tukiwa katika hali ya usafi na utunzaji wa mazingira ulio mzuri, maana yake mara moja itaonekana kwamba nchi yetu ya Tanzania ni safi na kwa kweli iko katika hali ambayo tunaweza tukalinganishwa hata na nchi zingine za Ulaya. Tunapotekeleza haya, tuhakikisha tusahau tarehe 23 ni siku muhimu sana kwetu kama taifa. Niwaombe sana vijana wetu, kupitia ngoma zenu, pale mnapopata nafasi, tusisahau kuongelea swala la sensa ya watu na makazi. Lakini na nyinyi wadau wetu ambao mpo, mkawe mabalozi wazuri na wanahabari wote, kuhakikisha kwamba tukifika tarehe 23 mwezi wa 8, wananchi wote tujitokeze kuhesabiwa, ili tuwe na mipango sahihi kama taifa na tuweze kupanga shughuli zetu za maendeleo kwa usahihi kulingana na idadi ya watu tulionao.
Nichukue fursa hii ya kumshukuru sana mkuu wa idara ya mazingira ndugu yangu Goda, kwa kweli unafanya kazi nzuri sana. Mungu akubariki sana pamoja na timu yako. Kwa wilaya mara nyingi sana tunapopata malalamiko ya wananchi juu ya taka ziko maeneo mbalimbali, bwana mkubwa huyu anakuwa ni mwepesi sana wa kuhakikisha taka zile zinaondoka kwa wakati. Kwa hiyo niseme tunakushukuru sana na tunakupongeza kwa kazi kubwa. Lakini sisi kama jiji tufikishie salamu sana kwa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tunakwenda sasa zaidi ya mwaka wa 7 hatuna changamoto ya kipindupindu. Tulipotokea ilifikia mahala tunatengeneza mahema, tunatengeneza kambi ya wagonjwa wa kipindupindu. Lakini alipotupatia gari takribani 5 za taka wakati alipokuwa makamu wa rais, ile ilitufanya sisi hamasa kubwa sana ya kuhakikisha mji huu tunauweka katika hali ya usafi, na leo hii tumeshika nafasi ya 6 katika bara la Afrika, bimaana wakandarasi wetu na wewe pamoja na timu nzima ya mkurugenzi tumeweza kufanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais, tunampenda na tunamthamini kwa kazi kubwa ambazo anazozifanya.